Mwanamichezo popote pale ulipo, leo jambo kubwa kwenye ardhi ya Tanzania ambalo lime trend kwa namna moja ama nyingine ni jogging za Young Africans ambazo Mpenja TV tuliungana nao kuanzia tunaanza asubuhi saa 12 mpaka tunamaliza mida hii ya tukiutafuta mchana, lakini bado ni asubuhi 3-4 hivi tumetamatisha. Umeona jinsi ambavyo hamasa zimefanyika na sio tumekimbia, umeona kama jinsi Diego limetota kweli kweli. Nilikuwa pia na Albert Mringo kwenye jogging, naye alikuwa ni mmoja wa watu ambao wametota. Anasema hajiwezi. Nazungumza na Ali Shabani Kamwe, meneja habari na mawasiliano wa mabingwa wa kihistoria Tanzania Young Africans. Tufahamu hamasa zao baada ya kukimbia riadha fupi. Mchezo wa kesho Jumapili dhidi ya Mazembe anakwenda kuingiaje? Mpenja TV tunapewa udhamini mnono na K4S Security, hawa ni wataalamu wa ulinzi. Tuzungumze na ALLY KAMWE hapa, kuna mengi ya kufahamu na kusikia kutoka kwake. Karibu. Mbio fupi takriban kama kilomita 10 hivi amna amna tumezikata. Vipi hali kwanza? Haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi, lakini nachukua fursa hii bwana kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa mashabiki na wanachama wa Young Africans. Wameitika saa 12 alfajiri kumwamsha mtu aje kwenye jogging ya hamasa kwa ajili ya kuweka mwili sawa kwenda kushangilia kesho si jambo jepesi. Wananchi wameitika na nafikiri baada ya kumwona rais wao kipenzi Engineer Hersi Said akiamka alfajiri na akija kuwaita wananchi hapa, wamekimbia naye. Ni jambo la kushukuru sana. Leo wananchi wamedhihirisha kwamba wao ni timu ya wananchi. Asubuhi yote hii wameikamata Dar es Salaam. Kote story ni Yanga, kote story ni Yanga, mitaani kote tumepita ni Yanga wanapita, ni Yanga wanatetemesha Dar es Salaam. Kwa hiyo hii ni ishara njema kabisa kuelekea siku ya kesho, na naamini kabisa wachezaji wetu wameshuhudia ambacho kimetokea leo na mwasikia wamezungumza pale kwa niaba ya Fiston Mayele, mwakilishi wenzake, wamesema watakwenda kupambana. Hatuwadai matokeo kwa maana ya tukipoteza tutakuwa hatuwaelewi. It's football, lakini sisi tunahitaji ni commitment yao 100%. Waende kucheza, waende kujituma, na sisi kama wachezaji wa 12 tumeshaonyesha tuko tayari kwa vitendo. Kesho ni full house na tunakwenda kuishangilia Young Africans.
Tumemsikia rais pale Engineer Hersi Said akichagiza kwamba ushuru wa tiketi zimepungua bei na kuuzwa 3000. Tunaomba tupate neno hapa, nia madhumuni ya kufanya hili ni nini?
Bwana Hersi anawapenda sana mashabiki wa Young Africans, anawapenda sana wanachama wa Young Africans na anaipenda sana timu yake. Aliniambia Ali, nafahamu mauzo ya tiketi yanaenda vizuri. Na of course hiyo tiketi mfumo uko wazi kabisa, mtu anaweza kaangalia kama tunaongea tofauti. Lakini akaniambia kuna watu labda pengine wiki zote hizo walikuwa wako makazini, hawakupata fursa ya kukata tiketi. Kesho tukiwafanyia 5,000 tutakuwa tumewadhulumu. Naomba waambie na wenzako kesho tiketi ifanyike 3,000 ya mzunguko, ili wananchi wote ambao walikuwa na shughuli zao kesho waje waishangilie timu yao. Unajua sisi kwenye hali zetu za kipato cha kawaida mara nyingi watu wanapata hesabu za matumizi siku inapoamka, ndio unajua kwamba kesho natumia hichi natumia hichi. Kwa hiyo rais amefikiria wananchi wote hao na akasema tufanyeni shilingi 3,000 pia na kesho. Nataka kuiona Benjamin Mkapa imejaa njano na kijani. Nione Benjamin Mkapa inaimba, inashangilia Young Africans. Kwa hiyo kiingilio ni 3,000 na niwaambie wananchi ambao bado hawajakata tiketi walikuwa wanasubiri siku ya kesho, basi wawahi, maana unaona msururu umeongezeka saa hizi hapa Jangwani, watu wamekuja kwa wingi kugombea tiketi, na ninaamini kabisa mpaka kufikia kesho inshallah itakuwa full house na wananchi watakwenda kuenjoy.
Sawa. Ali, hamasa za nje ya uwanja tumeona tangia majuzi mnafanya, imeenda kwa ukubwa kweli kweli. Nataka kufahamu sasa ndani ya timu tutegemee nini kutoka kwa wachezaji, maandalizi yamekamilika kwa kiasi gani?
Sisi kwenye hamasa zetu kazi tulikuwa tunafuatilia, ndugu yangu Diego, nilikuwa sio mzungumzaji sana mimi. Nilikuwa najaribu kuconnect benchi la ufundi, wachezaji na mashabiki wetu. Unajua mchezaji akiwa Avic anafanya mazoezi, alafu labda anaangalia tu Mpenja TV kidogo, anaona clip of Sabaya anaongea, pengine hapati ile feeling halisi ya mtaa. Hasikii mashabiki wanaumia nini na wanahitaji nini. Kwa hiyo nikawaambia wachezaji, nitapofika mtaani mimi nitawaambia wanachama na mashabiki wetu wazungumze na nyinyi, muwasikie kwa vinywa vyao, muone feelings zao, msikie namna gani wanahitaji hizi point 3 Benjamin Mkapa. Na niwapongeze sana wachezaji wetu, very professional. Wakasema sisi tuko Young Africans, tunalipwa hela tunazolipwa, tunapata bonus, hizi hela zinatoka kwa hawa wanachama. Hawa ndio wanalipa kadi za wanachama, ndio wananunua jezi, ndio wanakuja uwanjani. Kwa mapato yote hayo ndio wanatupata sisi mishahara. Kwa hiyo hawa ni mabosi wetu. Hakuna namna sisi tutakataa kuwasikiliza. Ukifika piga simu. Jana tuko Tegeta, tumepiga simu muda wa mazoezi, lakini captain akamfuata Mayele, bwana acha njoo kidogo ongee na mtu hapa.
Kuna mwanachama anataka kuongea na wewe. Kwa hiyo wakati anajiandaa na mazoezi, akazungumza dakika moja, akaenda akaendelea na training yake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna connection kubwa ya hii beji ya Young Africans na kila mchezaji anayekuja kucheza hapa. Tunatengeneza mahaba. Yaani unavyocheza, nilikuwa nawaambia watu siku moja, kama kuna mtu ameshafanya research akagundua kwa nini logo za club huwa zinawekwa upande wa kushoto hapa. Maana yake wana connect hii beji yako na moyo wako. Unapocheza kwenye club kama Young Africans, hii beji inafika kwenye moyo wako. Lazima uwe na connection ya hii beji na moyo wako. Moyo unavodunda kwenye pitch, ujue umewakilisha mamilioni ya watu ambao wanaishangilia hii beji. Kwa wachezaji kwa hizi siku tatu wameona mtaa unataka nini, wameona hisia halisi za mashabiki, wamezungumza nao. Kwa hiyo kama ni ahadi, shehe wangu, wameshazitoa wachezaji wetu. Kilichobakia, Mwenyezi Mungu atusaidie tuamke salama kesho tukaenjoy football Benjamin Mkapa. Mimi nimwambie mashabiki wetu, sisi tunawaheshimu TP Mazembe, ni klabu nzuri na ndio wanaongoza kundi letu. Lakini sisi hapa Tanzania ndio klabu kubwa. Umefika wakati wa kwenda kuonyesha ukubwa wetu. Tutakwenda kuenjoy mpira mzuri. Hatuendi kukamiana na mtu. Tunakwenda kucheza mpira mzuri na inshallah tutaondoka na alama tatu.
Sawa. TP Mazembe jana wamefanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo wenu wa kesho Jumapili. Wakati tuko kwenye mbio tulizungumza maneno kwa uchache kutokana na uhaba wa pumzi hasa kwako Sheikh. Tukabidi tukatishe ile kidogo. Nataka hapo unifafanulie kwa upana kweli kweli. Ukiwasikiliza TP, hoja yao kubwa ni kuondoka na alama tatu. Na moja ya dream zao ama kitu ambacho wanataka msimu huu kwenye kombe la shirikisho Afrika ni kutoa ubingwa. Mnakwenda kukabiliana na mtu ambaye ana ambition kubwa msimu huu. Unafikiri itakuwa ni rahisi kwa Young Africans kuondoka na alama tatu kwenye dimba la Benjamin Mkapa?
Hili swali uliwauliza na wewe wao. Uliwaambia kama mnakuja kucheza na mabingwa wa Tanzania, mnakuja na kucheza na klabu ambayo inataka kufanya vizuri michuano ya kimataifa kwenda mbali.
Niliwauliza.
Uliwaambia wanakuja kucheza na klabu inayoongozwa na Fiston Mayele. Uliwaambia hilo swali.
Niliwaambia.
Wakasemaje?
Wakasema waogopi, wao ni timu kubwa zaidi ya Young Africans.
Sasa waambie tutakutana na Benjamin Mkapa.
Niwaambie tena mimi.
Wafate watumie message, waambie Yanga amesema huu sio muda wa maneno, ni muda wa vitendo. Tutakutana Benjamin Mkapa. Kazi ya kuongea sisi tumeiacha kwa muda. Tunataka vitendo vikazungumze. Unajua sisi Young Africans, kila kitu nimekuwa kupita kwenye media nimekuwa nikiwaambia it's a fact kwamba hatuna matokeo mazuri Benjamin Mkapa, it's a fact. Lakini wakati huu imefika mwisho. Yaani kila historia huwa inafika mwisho ndugu yangu. Kwa hiyo wachezaji wetu, uongozi, mashabiki wetu, tunaamini huu ndio mwisho wa Young Africans kuwa wanyonge pale Benjamin Mkapa. Kesho tukiingia, sio tu Mazembe ambao unasema ana ambition kubwa, hata wangetengeneza combine ya Afrika. Yaani wachukue wachezaji Al Ahly, wachukue wachezaji Raja, wachukue wote wa combine ya Afrika. Kesho ni mwisho wa Young Africans kuwa wanyonge Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mashabiki wetu wakija kesho hakuna kitu wanahitaji. Na Profesa Nabi ameshakuwa wazi. Plan A kesho ni kushambulia, plan B ni kushambulia, plan C ni kushambulia. Hatutakaa nyuma dakika ya kwanza mpaka ya 90. Na Mazembe bahati mbaya ile ahadi ya mama imeongeza ugumu kwao. Kwa sababu tungeweza kufunga moja afu tukarudi. Lakini tunataka zile hela, kwa hiyo tutawapelekea moto dakika ile ya kwanza mpaka ya mwisho inshallah.
Ali, tumalize na hili. Mchezo wa kwanza mmepoteza pale Tunisia dhidi ya US Monastir. Mashabiki ni kuna namna kama waliweka mioyo chini kwa mchezo wa kwanza kuanza kupoteza. Mnakuja kwenye mchezo wa pili Ali. Nataka tupate neno la mwisho. Tunakwenda kuchukua alama tatu kwa dimba la Benjamin Mkapa.
Mimi nitakwambia mashabiki wa Young Africans hawakuweka mioyo chini. Tena sisi tuna mashabiki bora kwa sababu waliweza kutofautisha result na performance. Mashabiki wetu wa Yanga wanafahamu tumefungwa, lakini wanafahamu timu yao ilicheza vizuri. Kwa sababu dakika 15 za kwanza tulichelewa kuingia mchezoni wakapata goli mbili za haraka. Lakini baada ya pale timu yetu ilicheza mpira mzuri. Tulidominate ile mechi na tukatengeneza nafasi. Hata kocha wa Monastir, sisi tulikuwa kwenye press conference, nyie hamkuwepo, lakini waulizeni waandishi ambao walikuja. Sio mimi, waulize ambao walikuja kule. Watakwambia kwenye press conference kocha wa Monastir anasema imekuwa jambo la bahati kwangu kufunga goli mbili ndani ya dakika 15. Kama nisingepata hizi goli, Yanga wangenisumbua leo. Kwa sababu aliona namna gani wachezaji wetu wana quality ya kugombea mpira, kupossess mpira. Unajua kuna kumiliki mchezo na kuna kutawala mchezo. Tuliutawala ule mchezo she. Kwa hiyo washabiki wetu walielewa performance hii, tukiongeza concentration na commitment, Benjamin Mkapa tunapocheza mechi ya kesho, hakuna ambaye atabaki salama. Tutajitahidi, tunakwenda kupambana dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Ni mwendo tu kaka. Kesho ni mwendo tu. Yaani Diarra akianza ni mwendo. Yaani hatuna masuala sio ya back pass. Yaani kesho kila ukipiga back pass tunazomea. Yaani papa mbele. Yaani tutaka Mazembe kesho ikiwezekana wapange mabeki 10 na kipa mmoja. Ndio sasa tutakuwa salama yao.
Ataitoa alipoificha.
Yaani nasemaje, baba pange mabeki 10 na kipa mmoja. Lakini kama wanaingia tena mastrika wao, watajua kuwa mabeki kesho. Hakuna, sisi hatuna option nyingine kesho kaka. Yaani sisi tunaingia kesho, kila kitu chetu kipo kwenye line. Hatuna option nyingine zaidi ya ushindi. Kwa hiyo sisi tunakwenda 100% kutafuta alama tatu. Kwa hiyo commitment yetu wataiona kwa vitendo kesho Benjamin Mkapa. Wachezaji wameshaongea, benchi la fundi imeshaongea, bakia muda wa vitendo. Na huu muda wa vitendo sisi wananchi tunaofanya kwa kununua tiketi. Tiketi zitamalizika kesho, itakuwa full house. Ile filimbi ikipulizwa ya kuanza mechi, players wataangalia Mkapa ilivyojaa. Wataona sasa mashabiki washafanya kazi yao. Bado sisi dakika 90 kupata alama tatu.
Ally, nikushukuru sana kwa wakati wako, lakini goma la ameloa kali.
Sasa kwa Konde Boy waga ana show mbovu kaka. Yule ni Konde Boy au jeshi. Nikupe chorus.
Nipe.
Makolo wameloa, wameloa, wamenyeshewa na mvua.
Inachezaje?
Makolo wameloa, wameloa, wamenyeshewa na mvua. Makolo bwana, Konde Boy jeshi, mtu mbaya.
Ana baya.
Hiyo ni surprise. Tunafanya mawasiliano na CAF. Tunataka tufunge mziki kesho.
Okay.
Konde Boy aperform kwa mara ya kwanza. Yaani tunataka sisi Mazembe mpaka wanaingia, yani kina Mayele akiingia, sisi tushachangamka na vibe.
Nakubali.
Tushalowesha. Kesho tunawalowesha hao Mazembe na wapambe wao wengine ambao watakuja. Yaani sisi kesho ni mwendo wa kulowesha watu tu. Wataloa sana kesho.
Nao wanacheza leo.
Watajua wenyewe kaka. Sisi tushakubaliana huko.
Uzalendo hamna.
Mimi sijasema masuala ya uzalendo. Nimekwambia Mungu awape wanachostahili. Mimi masuala
Lalo wakuta liwakute.
dua tunaiombea Yanga tu kaka, wao wengine lote bali wakute huko.
Sawa Ally, nikushukuru. Huyo ni Ally Shabani Kamwe, meneja habari na mawasiliano wa mabingwa wa kihistoria Tanzania Young Africans. Tumezungumza mengi hapa, ikiwa kubwa ni kuelekea mchezo wa kesho wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya TP Mazembe kutoka nchini DRC Congo. Tumetoka kwenye mbio fupi takriban kilomita 10 hivi amna kwa wataalamu wa jogging wametuambia hivyo. Tumeona ambacho kimetokea, wengi wamefurahi na wameona jinsi ambavyo hamasa za Yanga zimefanyika. Hii ni Mpenja TV tunazungumza michezo. Wakati mwingine tena, kwa heri.